Kwa nasi ya Qur'ani, annabiyu aula min anfusihim wa azwajuhu. Khalas. Kwa nasi ya Qur'ani ni ummul mu'minin, jina lake ambayo Qur'ani mwita nani? Ummul mu'minin. Sayyidina Khadija ni sayyidatu nisa'i alamin. Sayyidina Khadija ni sayyidatu nisa'i alamin, ndiye nana wa wanawake ambao ni manana wa ulimwengu. Ummul Qasim, manake Qasim, kama mtume anaitwa Abul Qasim na anaitwa Ummul Qasim. Kabla Uislamu akiitwa At-Tahira na akiitwa Sayyidatu Nisa'i Quraish. Ni Khadija bint Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza Al-Quraishia Al-Asadiya. Huyu ndiye na Khadija, na haya ndiyo lakabu zake na ndiyo majina yake akiitwa. Leo watu ni wengine hupendekeza kumwita na Khadija Mshangazi, sababu neno linaitwa na Khadija wako, lakini kwa haki tu na ukindani mamako. Shangazi, shangazi ni kwamba mama mkubwa akampenda mtoto mdogo, ndio tafsiri yao. Mamako atakapompenda mtoto mdogo akaomolewa mtoto mdogo, utamwita mshangazi. Mamako alokuzaa utamwita mshangazi? Wafila huiti ni kosa adabu, ni kosa heshima kwa Nana Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummul Mu'minin, ambaye kwamba wasiokuwa Waislamu walikuwa wakimwita At-Tahira kabla Uislamu, akiitwa Sayyidatu Nana. Ya nkosa jina la kumwita wewe Nana, wewe Nana Khadija msakasi. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim. Mungu Rahim. Alikuwa ni ulimu hapo katike tu hapo. Au kosa kuzungumza tena kabisa. Sayyidina Khadija ambaye Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa salamu kumpa Jibril. Jibril, nenda kampa bishara nani? Nana Khadija ya kwamba amejengewa nyumba ndani ya hajafao. Oh, kujengelewa lakabu, kujengelewa jina. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ndimi zetu. Na ikiwa mtu ametoleza basi arejee kwa Mwenyezi Mungu, wala si kusema kwa basi madamu watu wataka hivyo na asi wataka hivyo, hujarudi bado, sema nimekumkosea Nana Khadija mamangu kumwita kwa jina kama hili. Kufanya ujaza madamu watu bila mayowe wengi, basi wasubiri watu bila mayowe, wasubiri mayowe, ni wewe na Nana Khadija. Lakini watu mpaka sasa wakudai kwamba wewe uko kosa, hujarudi kosa, na ulirudi sivyo. Watu wadai hadi kwamba kurudisha watu, la, mpaka ukubaliane kwamba hili nilobandikiza. Wala tanabazu bil alqabi bwana, bisa ismu fusuq ba'da al-iman. Hakuna katika Uislamu kubandikizana jina ambalo kwamba haieleweki mwanzo wala mwisho. Mama Khadija Ummul Mu'minin Ambaye alikuwa mwenye akili sana na alikuwa ni mtukufu mwenye dini, na katika wale wanawake ambao kwamba walokamilika katika Uislamu, wale wanawake wanne, yeye ni mmoja waliofikia darajatul kamal. Wanawake ni wanne tu waliofikia darajatul kamal, yeye ni mmoja na Khadija. Aliolewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kuona zaka ya Mtume na nuru alonao Mtume. Sayyidina Khadija kutaka kuolewa na Mtume, si kwamba aliona pesa kwa Mtume wala anaona mali kwa Mtume. Sayyidina Khadija wakati huo milionea, anawaajiri wanaume kwenda kufanya kazi zake, kupeleka biashara zake na kuregesha. Miongoni waliofanya kazi kwake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo mitenyenye ya Kikureshi usiku na mchana kumpeleka posa hataki, lakini kwa dhaka yake athaqib yenye kuona mbali, baada ya kuamiliana na Mtume katika biashara na kuona uaminifu wa Mtume na habari aliopewa na kuiona nuru iliyoko kwa Mtume, ambayo nuru kama ile si wengi walioiona katika wanaume, na yeye ndiye aliiona mwanzo na ndiye akasilimu mwanzo ala itlaqi kabisa. Kuna Khadija yeye alikuwa ajua huyu si binadamu wa kawaida. Ndio Mtume alipopewa utumi kumwelewa na Khadija hakukuwa na taradadi ya kusubiri hilo, sio kuja mshangaze mtu kama huyo. Sasa kumwambia kwa sababu utapata ulimi vipi? Ulimi wako wewe utaweza ku neno maneno kama haya na Khadija, na akilisubiri hili na kila wakati ukisubiri hili kwamba ausubiri huu Uislamu kwa Mtume udhihiri, na wakati Mtume tayari yeye alipokuwa na Khadija kwamba nimepambana mambo huko sijaona, akamwambia la la la, mtu hawezi kufuatilisha wewe, wewe una tabia kadhaa, wewe usaidia maskini, wewe usaidia wanawake sana, wewe kadhaa, wewe kadhaa. Ndio akamchukua kana naye wa Ibn Ammi Waraka. Hili Mtume alisubiri kwa Uislamu. Ndio Mtume alipopewa Uislamu kule kwa Khadija kumweleza, hakuwa taradudi, wala hakuona kwa ni mali hapa kwamba sasa kimfuata huu maana ni mtu wa nyuma yake, sio? Na nikimfuata takuwa sasa mambo mawili nitawala, ni mtume wangu na mume wangu, na mimi jimali nilionayo hii. Hapo hapo akasilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, awwalu man aslama ala al-laqi. Bwana Khadija alayhi salam, Mtume akimpenda sana, Mtume alikuwa akimpenda na Khadija sana, kwa sababu na yeye alionesha upendo wake. Niyo taarifa kwambia na Khadija alikuwa ndiye ngao ya Mtume wa ndani, na Abu Talib alikuwa ndiye ngao ya Mtume nje. Na wakati ngao mbili hizi zilipoondoka kwa pamoja kwa wakati mmoja, ambao sio wakati mrefu, ikabidi Mtume apelekwe Israi, ikaonekana hakuna cha kumpumbaza mpaka apelekwe Israi na Miraj. Kuna huzuni kubwa ambaye alkhiari na Khadija na utajiri wake Na mali yake na uzuri wake kwenda kutetea Shibi ya Abi Talib. Yeye kwa haki katika walengwa kwa Banu Hashim, yani ni katika Quraishi anasabia yeye Banu Hashim, lakini madamu Mtume na mahaba hao aingia huko na mimi nitaingia, mpaka wakasiri wakawa huna mizizi, mpaka kauma tumbo, sura zake zikabadilika kwa shida ambayo alikuwa ndani kule, lakini hakumwata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimpenda sana. Mtume alimpenda Khadija wakati uko hai na wakati amekufa. Insha Allah hapa tumehudhuriwa na shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Hassan Lele ambaye mafahamu sana kwa watu wa Nairobi. Huyu ni mwalimu wetu. Mimi kingia naye yeye huko akimpanda kujiandaa akhiri, amaliza akhiri, amaliza shahada tusoma kwake, nimesoma mengi tu kwake, alhamdulillah. Nimefurahi kuhudhuria sehemu kama hii, kushajiisha yeye ndiye atahitimisha ikiwa atasoma dua ya Fatiha ya kalima yote, yeye ndiye mahali pake hapa. Sisi baada ya kutekeleza yeye tena hatuna jambo la kufanya, sababu shekhe letu, mwalimu wetu. Wao hawa katika dufa ya tatu, dufa ya tatu yeye kutoka Nai baada Ahmad Mubarak, ikaja dufa ya kina Shaka Mtuman ambao shekhe letu, ikaja dufa yao ni dufa ya tatu, yeye na Ustadh Arif na Ustadh Ahmad Karega ni dufa moja. Kwa hiyo sisi tulisoma kwao, wao wakimaliza sisi tuko hamisa wa sazadi tunasomesha. Sura leo tumekaa pamoja hapa na kuona mwili mzito, umepigwa, umetipwa, umesimamishwa, alhamdulillah. Lakini hakuna jua hilo bote raha kusoma namna hiyo, huwezi kujua kwamba siko na ustadhi la lekuona adutai hiyo ndio kusoma, kuvumilia yote asabu inshallah. Ustadhi.
Assalamu alaikum. Kiasi ni nasiha tu kwa hii habari ya mshangazi. Nairobi tapenda sana lugha gani? Sheng. Lakini likulli makamin makami, tuchungeni sana sababu kuna hii lugha ya Sheng sasa, yani ni lugha haieleweki, miguu haieleweki, kichwa yatumike sana kwa Nairobi, lakini lazima tuangalie lugha hiyo twamtumia nani, lugha hiyo twaitumia mahala gani? Tuko pamoja Islam. Hilo tu ndo la sala inshallah, kwa sababu hii ni misaki jambo kama manyo watatu. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقنا لنا وبارك لنا في ديننا.